Je, ni ndege wa kupaa au wa kuabiria? Hapana, ni drone. Na ni sehemu ya mapinduzi ya teknolojia katika kilimo Afrika. Ivory Coast na mashamba yake makubwa yenye kipimo usio na mwisho, kwa hali yake ya hewa na rutuba, leo ni kiongozi wa Afrika Magharibi katika sekta ya kilimo. Lakini uwepo wa ushindani mkali kutoka mataifa barani kuipa Ivory Coast katika biashara ya kilimo, wakazi wa nchi hiyo wanategemea teknolojia ya kukaa mbele ya wenzao.
Tunatumia drones na teknolojia nyingine kuhudumia wateja wetu. Tunataka kuongeza mavuno, uzalishaji wa kilimo, kujulikana kwao, ufanisi na usahihi. Tunataka kujenga mapinduzi kutoka Ivory Coast hadi Afrika yote.
Ni lengo kubwa, lakini wakulima wanafikiria nini? Kwa nini umechagua kutumia teknolojia ya WeFly Agri?
Kutokana na picha hizi, ninaona kinachofanyika katika mashamba yangu. Drone ilichukua picha, niliona dalili za ugonjwa mmoja. Nilitumia hatua kadhaa za kuondoa ugonjwa huu kutoka kwenye mmea wangu.
Kikundi kinachofanya mradi huu kinaamini kwamba kinaweza kuwapa ushindani mkali Zuckerberg na Bezos, wote wakiwa chini ya umri wa miaka 26 na mawazo ya michoro ya upanuzi wa Afrika. WeFly Agri sasa inajaribu sio tu kubuni drones zao wenyewe, lakini kuzitengeneza pia. Lakini je, kwa wakulima ambao hawawezi kumudu teknolojia za hali ya juu, wanahitaji kupata fedha kwa haraka? Na taasisi moja inafanya hivyo tu. Sekewa inatafuta kupata njia kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Ingawa wakulima wadogo wanachangia karibu asilimia 25 ya pato la taifa, wakazi wakiendesha uzalishaji huo wanapokea chini ya asilimia 5 ya ufadhili kutoka benki. Iwapo benki hazijasaidia, teknolojia huenda ikasaidia. Sekewa inatoa fursa kwa wakulima kupata mikopo kutoka kwa makundi ya kijamii. Lakini hii inafanya kazi vipi? Sekewa inatoa fursa kwa wanachama kutoka umma kutoka ulimwengu mzima kupata mikopo. Fikiria wazo hili kama msaada unaopata. Fedha hizo zinatumika kununua vifaa na huduma. Sekewa inatengeneza fedha kidogo kwa kuwatoza wakulima pesa kidogo kulingana na kile wanachozalisha. Adjara ni mkulima wa mpunga na mama watoto wanne ambaye ameweza kufaidi kupitia mikopo ya mashirika madogo.
I'm very happy.
Nimefurahi sana, mavuno ya mwisho yalikuwa mazuri sana. Nimekuwa nikiuza mchele zaidi na vifaa vyote vipya nilivyoweza kununua.
Na yeye sio peke yake. Jukwaa linasaidia zaidi ya wakulima wadogo 70 kuongeza uzalishaji na kwenda sambamba sawasawa na kasi ya teknolojia ya kisasa. Amian ni mkulima wa kokoa ambaye amekuwa akitumia mpango huu kujifaidi.
Very good.
Mpango huu ni mzuri sana. Nimeweza kuelimisha mwanangu kutokana na faida ya kokoa.
Kwa ujio mpya wa teknolojia, wakulima wanahitaji kupata usawa sahihi unaowiana kati ya asili na kisasa ikiwa wanataka kuweka ushindani.